Ya kupiga watu kwa rally na kupiga watu kwa matanga, kwa sababu hiyo ndio empowerment ambayo inaweza empower vijana. Hiyo tu, hakuna empowerment nyingine. Lazima tukue very very careful na viongozi wetu. Ukitaka mahali kuna ujinga na ukumbavu ya hali juu ya viongozi Luo Nyanza na Western Region, kwa sababu watakununua na 2,000 uende upige mjukuu, then ukishapiga mjukuu wanatumia tena the same police wakuue, ndio vile nipotee.
Yeah, you are right. You are right. Yeah. Yeah, you are right.
Be very careful kijana kutoka Western, be very careful kijana kutoka Luo Nyanza, kwa sababu hakuna empowerment ambao viongozi wetu wanatoka Luo Nyanza pamoja na Western Region ambao wanaweza kutu empower. The same way ndio unaona kwamba wameweka vitu zao hapa Nairobi, kampuni zote zinauzwa na William Ruto, wananyamaza. Nataka niulize kama mwana Migori, wewe hujauza, enda ulize mamako. Nataka niulize hivi.
Member, senior member, senior member.
Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi, Mheshimiwa Spika.
Songeni nyuma, songeni nyuma. Oya, songeni nyuma.
Kitu ambayo inanikera kama mjukuu wa bunduki, nimezaliwa Migori County, kama najua kwamba Sony Sugar Company ilikuwa na siaga na maeneo bunge ine kule Migori County ni Sugar Belt, Suna East, Uriri constituency, Awendo constituency and Rongo constituency. Then unapata some goons, some sag like Junet Mohamed ambaye ni minority leader hawezi zungumuza masuala ya kilimo ya miwa. Ndugu zangu vijana wa Jaluo, tusikuwe watumwa ya kwamba hatuwezi ona mbele, tunaona miguu zetu, hatuoni kitu ya kesho. Ni uchungu wakati Mheshimiwa Rais William Ruto kwao Rift Valley wako na kilimo ya mahindi, wako na kilimo ya ng'ombe. Niambie ni muhindi gani ambaye amepewa kampuni ya maziwa kule Rift Valley? Ojinga ama sio ojinga? Ukumbavu ama sio ukumbavu? Wamalaya sio wamalaya? Bwana,
Ushoga si ushoga.
ushoga ama si ushoga? Ushoga.
Mombasa.
We must protect our properties. My friend, nataka niulize tena mara ya pili. Twende Central kule Kikulan. Nitajiri kampuni hipi ya makademia ya majani chai ya kahawa ambayo muhindi anamiliki?
Hakuna.
Munitajie. My friend, tena unapata mbunge ng'ombe Mjaluo, mbunge ng'ombe Mluya, anaweka makende zao parliament, kampuni zote inauzwa, then wanakuja tupigie Ruto makofi. My friend, kama mnataka kuniua mnipige bunduki nikufe. But hatutakaa tuone kampuni zetu inauliwa na viongozi ambao ni Wajaluo na ni viongozi ambao ni Waluya. My friend, angalia Mjaluo anashinda usiku kucha ndani ya bahari, then mwenye anachukua samaki ni Msomalia.
Si tunauza.
Mjaluo, Omosi tafadhali. Tafadhali Omosi, sitaongea ukiongea. Unapata Mjaluo analishwa samaki mbichi na rais wa Uganda Museveni anakuja hapa anatembelea Mheshimiwa Raila Odinga. Ni biashara gani wanazungumza kama Wajaluo wenzako wanalishwa samaki mbichi? My friend, nataka niulize swali moja. Luo Nyanza tunaona Lake Victoria 90%. Hata kampuni ya omena wabunge wawezi jenga kwa sababu wanataka Mjaluo, kijana Mjaluo akuwe slave ndiye apatikane bei ya rahisi kupewa 200 na rungu na panga na chang'aa apige mbunge mwenzako. My friend, nataka kusema hivi,
Order, order wewe. Member, order member.
ndugu zangu Wajaluo wenzangu, ndugu zangu Waluo wenzangu, nataka kusema hivi, ukiona ile onyama, ufedhea, ukumbafu, ukiritimba na ujinga wa hali ya juu, kampuni ya miwa ambalo Mheshimiwa Rais anapea muhindi eka moja ni shilingi 1,650 kwa mwaka. My friend, Ruto sisi sio wajinga. Enda peana kampuni ya Rift Valley. Western na Nyanza sio kampuni zako Mheshimiwa Rais. Ninakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini mali ya Muluya, mali ya Mjaluo itabaki kwa Mjaluo. Unaweza nunua wabunge wa Jaluo vile unataka, unaweza nunua wabunge wa Western vile unataka, lakini sisi wapiga kura huwezi kutununua Mheshimiwa Rais, huwezi, huwezi.
Kabisa. Kabisa.
Tusi Raila.
Sisi sio wajinga.
Ambie Raila ukweli.
Mheshimiwa Rais, mambo ya Sony Sugar nikizungumzia Sony Sugar, hiyo shamba ya Sony Sugar siyo shamba ya serikali, narudia, shamba la Nzoia siyo shamba ya serikali. Nataka niambie William Ruto na marafiki zako, chukua kampuni, chukua mashini ya Nzoia, peleka kwenu.
Wacha shamba ya Nzoia ibaki ya wananchi. Pia kule kwetu Migori, shamba ya Sony Sugar, chukua mashini ndio ya serikali, peleka mahali unaweza peleka, uzia muhindi apeleke nchi India, lakini shamba ni ya wananchi. Mheshimiwa Spika, nikimalizia, nataka niambie wabunge wa Jaluo, mmezoea kututumia kupiga wanasiasa wenzenu. 2027 ambia mama yako, ambia baba yako, ambia mke yako, ambia mtoto wako aende apige mbunge mwenzako. Tunataka kazi, tunataka ajira, tunataka tenda. Hatukuzaliwa kukuja kuabudu wabunge. My friend, kama una skill tafadhali nyamaza. Mimi niko na skill kwa akili yangu. Tunataka tenda. Huwezi kuniambia kupaka rangi, kuweka mambo ya wiring, plumbing, ati unataka kuleta mtu ambaye umetoa mahali umetoa kwa sababu ni girlfriend ya governor, kwa sababu ni boyfriend ya governor. My friend, 2027 vitu itakuwa tofauti. Kama mnajua kwamba hizo power zinafanya mnafura kichwa, tutawang'oa one by one ili mwananchi apate haki yake. Kwa dakika moja nimesema. Nataka kusema hivi, jambo la mwisho ni huzuni ya kwamba Western wanaona kwamba kuna kiongozi wao ambao wanatetea.
Order Nuru, order Nuru.
Sisi Luoland ambayo Muhoroni, Chemelil, Sony Sugar zimepewa, wabunge wameweka vitu zao, hawana haja kwa sababu wanataka tukue bei rahisi ndio tuende rushe mawe. Hatutarusha mawe wabunge. Western mkidanganywa ya kwamba Natembeya ni mfisadi, my friend, ambia huyu mtu anakuambia Natembeya ni mfisadi, azae mwanawe ndiye akuwe president leo, azaliwe leo na kuwe president. Huyu ndiye atakuwa msafi, kwa sababu Natembeya anapigania mali ya Muluya. Sisi Wajaluo hatuna viongozi wanaweza kupigania. Muluya amepata Yesu Mesia, Meluya amepata mtetezi. Mjaluo hawana viongozi. Mjaluo wako na viongozi wanawauza Wajaluo wenzao.
Kabisa. Wewe.
Ndio maana Waluya wamepata mtu ambaye anatetea.
Sema ukweli.
Waluya, msimame, ni kiongozi wenu. Sisi kama Wajaluo tuna viongozi, tuko na watu wanapeleka maandamano kisha wanaingia ofisi wanatusahau.
Eh.
Kumbukeni viongozi wenu Waluya.
Ah, wameisha.